Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Hawa Abdulrahman Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini, sasa aulize swali lake.
Halmashauri za mkoa wa Mtwara kwa kushirikiana na kampuni ya Helm wamekusudia kujenga kiwanda cha mbolea huko Msanga Mkuu, Mtwara Vijijini. Ni lini serikali itaridhia mradi huo ili uweze kuanza? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, na waziri mwenye dhamana Charles Mwijage atatoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Abdulrahman Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa kiwanda cha mbolea na serikali ni mshirika mkuu wa mradi wa ujenzi wa kiwanda cha mbolea huko Msanga Mkuu, Mtwara Vijijini. Baada ya kufanya tathmini ya kitaalamu juu ya mahitaji ya gesi kwa ajili ya kiwanda hicho na kwa kuzingatia matumizi ya gasi nchini, Gas Utilization Master Plan, pia kwa kuzingatia hazina ya gasi tulionayo kwa sasa katika visima vya nchi kavu na baharini, kampuni ya Elm imeandikiwa kuwasili nchini kwa ajili ya majadiliano ya kiutekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa Hawa Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini, tena nihakikishie bunge lako tukufu na Watanzania wote kuwa kwa hazina ya gesi tulionayo sasa Tanzania TCF 57.25 tuna uwezo wa kuwapatia Elm kiasi cha milioni cubic feet 104, kiasi wanachohitaji kwa siku wamalizapo kujenga kiwanda hicho.
Mheshimiwa Hawa Ghasia, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini nitaka kwanza afanye marekebisho ya jina, naitwa Hawa na sio Awa. Mheshimiwa Naibu Spika, na majibu mawili na maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nipenda kujua huo mwaliko wa Helm umetumwa lini ili tuweze kufuatilia. Na pili, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri amekuwa akituhamasisha sana wabunge kuwahamasisha wawekezaji katika mikoa yetu. Sasa nipenda kufahamu ni vivutio gani ambavyo angependa pale tunapohamasisha tuviseme, vivutio gani anavyo ili tusikwame kama ambavyo viongozi wa mkoa wa Mtwara walivyokwama katika swala hili la kiwanda kile cha Helm.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali matatu ya Mheshimiwa Ghasia kama ifuatavyo.
Mheshimiwa
Lile la kwanza, lile swali la kwanza.
Waziri, maswali ni mawili. Mheshimiwa Waziri, majibu ni kwa maswali mawili.
Sawa Mheshimiwa, nahitaji maelezo kidogo. Lile la kwanza, hata omboi wangu anakuita hivyo hivyo. Lile jina ambalo siwezi kulisema, hata omboi wangu huwa anamuita hivyo hivyo. Mheshimiwa, swali la kwanza ni kwamba kampuni ya Elm imealikwa na TPDC siku 10 zilizopita. Mimi pamoja na wewe Mheshimiwa tutawasiliana na TPDC, na kwa kauli yangu mimi nawaagiza TPDC wasiliana na huyo mwekezaji na mtoe taarifa wakati tukiwa Dodoma hapa. Nizungumzie vivutio wanavyovizungumzia, lakini hasa tatizo si vivutio, ni ucheleweshaji wa mradi walioupata watu wa Mtwara. Kilichopelekea ucheleweshaji wa mradi ni taarifa za kisayansi. Wakati tukiwa na TCF 2 Mtwara, tulikuwa hatuna uhakika kama gesi ile ingeweza kutosha mahitaji yetu, hasa mahitaji ya umeme. Uvumbuzi wa gesi TCF 2.17 za Ruvu zimetupa kiburi na kujidai kwamba tunaweza kuwasha mitambo. Ndio maana tarehe 10 mwezi wa 7 kuna mwekezaji na kwenda kuzindua mtambo wake wa mita megawati 400 utakaokuwa Bagamoyo. Kwa hiyo yao yaliyopita yamekwisha. Ukitaka vivutio vinapatikana kwenye investment policy.
Viko wazi na mengine nitaandika kwenye jedwali. Nyie njoo mnione mimi, mwekezaji akikwama mje mnione mimi, akikwamisha wizara yoyote njoo mnione mimi. Mimi ndio receptionist, nitaweza kukilia matatizo yanayokwamisha.
Tunaendelea. Mheshimiwa Shekilindi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa ili niweze kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa kiwanda cha chai cha Mponde kimefungwa kwa muda takriban miaka 3 sasa, na msajili wa hazina alivyokuja alitamka kuwa zimetengwa shilingi bilioni 4 na kwenye bajeti ya mwaka huu hazipo. Je, serikali ina mpango gani wa kufungua kiwanda cha chai Mponde ili wakulima wale wasiendelee kupata adha ile?
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimjibu Mheshimiwa Shekilindi kama ifuatavyo. Kiwanda cha Mponde bilioni 4. Usitegemee pesa ya kuingia kwenye viwanda uione kwenye bajeti yangu. Tunawasiliana na watu wenye pesa watawekeza pale, na nimekwenda zaidi, ninafanya mazungumzo na serikali ya Misri kusudi chai ya Kagera Maruku na chai ya Mponde Tanga iuzwe moja kwa moja Misri. Nina maslahi na kiwanda cha Mponde mimi.
Tunaendelea. Mheshimiwa Stephen Julius Masele, mbunge wa Shinyanga mjini, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itataifisha kiwanda cha nyama Shinyanga mjini baada ya mwekezaji kushindwa kukiendesha? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, na waziri mwenye dhamana na wizara hiyo Charles Mwijage anaendelea kujibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Stephen Julius Masele, mbunge wa Shinyanga mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuvirudisha viwanda vilivyobinafsishwa ambavyo havifanyi kazi ili vifanye kazi, viongeze ajira na kuchangia pato la taifa. Wizara yangu kwa kushirikiana na ofisi ya msajili wa hazina tunafuatilia mikataba ya viwanda vyote vilivyobinafsishwa na kufanya tathmini ya kina ili kujiridhisha kabla ya kuvirejesha serikalini. Tathmini hiyo inaendelea nchi nzima ikihusisha wataalamu kutembelea mikoa yote ya Tanzania ili kujua hali halisi ya viwanda hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kiwanda cha nyama cha Shinyanga ni kati ya viwanda 55 vilivyofanyiwa tathmini kwa lengo la kukagua ufanisi na kuhakiki utekelezaji wa masharti kulingana na mikataba ya ununuzi kwa mujibu wa agizo la Mheshimiwa Rais wakati wa ufunguzi wa Bunge la 11. Aidha, wizara yangu kwa kushirikiana na msajili wa hazina wameshakutana na mwekezaji wa kiwanda cha Triple S Beef Limited, na msajili wa hazina amemtaka mwekezaji wa kiwanda hicho kuwasilisha mpango mkakati na andiko la biashara wa kuendeleza kiwanda hicho. Nia ya serikali ni kumpa fursa ya kwanza mwekezaji huyo ili aendeleze kiwanda kama ilivyokubalika kwenye mkataba wa kuuziana. Endapo atashindwa kutumia fursa hii ya mwisho aliyopewa, kiwanda kitatwaliwa wala si kubinafsishwa. Kiwanda kitatwaliwa, si kwamba kitabinafsishwa.
Mheshimiwa Stephen Masele, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kiwanda hiki kina umri wa miaka 42, zaidi hata ya umri wangu, na tangu kimejengwa hakijawahi kufanya kazi. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka majibu ya uhakika kwamba ni lini kiwanda hiki kitafanya kazi na serikali imetoa muda gani kwa mwekezaji huyu kuweza kuhakikisha kiwanda hiki kinafanya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kiwanda hiki kimechukua maeneo na mashamba ya wananchi wa kata za Chibe, Odi Shinyanga pamoja na Ndembezi. Je, serikali iko tayari kuruhusu vijana kutumia maeneo yao kwa kilimo cha bustani ili wajipatie kipato na ajira wakati tathmini hiyo inaendelea kwa miaka 42 ambao wamesubiri?
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Masele kama ifuatavyo. Naelewa concern ya Mheshimiwa mbunge. Anataka ajira kwa ajili ya wananchi wa Shinyanga, lakini anataka soko la uhakika kwa mifugo yote ya kanda ya Ziwa.
Katika miradi inayonipa shida nikiwa pamoja na kiwanda hiki, huyu mwekezaji akufanya vizuri, na katika watu ambao mimi katika utendaji wangu wa kazi na kuwa mwangalifu nao ni mwekezaji huyu, si mwekezaji mzuri. Nimemkabidhi kwa Treasury Registrar, anamfuatilia. Kuna masuala ya kisheria. Huyu mtu ametumia kiwanda kile akakopa pesa, sasa anategea tumnyang'anye kiwanda kile kusudi government guarantee na pesa aliyokopa ishe. Sio mtu mzuri. Mjomba, uniache nimfuatilie kwa uangalifu kusudi tutakapomkamata tumalize kitu once and for all. Kuhusu kutumia maeneo, huyu mtu yuko under surveillance na nimekuambia si mtu mzuri. Kwa hiyo maeneo yake msiaguse, asije akasema alishindwa kuendeleza kwa sababu tuligusa maeneo yake. Lakini katika maeneo ambayo nataka nitoe majibu yake haraka sana, nikueleze, hata tajiri namba 1 anafuatilia swala hili.
Mheshimiwa Ali Bugando.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa swali la nyongeza. Wilaya ya Kibiti ni wilaya mojawapo inalima miogo kwa wingi, lakini ina tatizo la soko ambayo miogo mingi hutegemea kuuza kwenye mwezi wa Ramadhani. Je, sasa serikali ni wakati gani wa kupeleka kiwanda cha kuchakata miogo katika wilaya mpya ya Kibiti?
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa jibu kwa Mheshimiwa Ali Bugando kama ifuatavyo. Kiwanda cha miogo, na kuomba Mheshimiwa Bugando uje unione, nitakuelekeza kwa meneja wa SIDO, lakini mimi nitakwenda nawe bega kwa bega tuangalie fursa ya ramani ghafi iliyopo na kiwanda cha namna gani kinaweza kufanyika katika mipango hii. Nitafanya kazi na wewe.
Mheshimiwa, tumefika mwisho wa kipindi cha maswali na majibu.
Ni matumaini yangu kuwa mtazamaji wetu ambaye wewe ndiye mlaji wa vipindi vyetu umeendelea kunufaika na kipindi cha maswali na majibu bungeni. Kipindi hiki cha maswali na majibu bungeni kimekamilika, na punde tu vipindi vya elimu kwa umma juu ya shughuli za muhimili wa bunge vitakuwa hewani, na hii ni kukupa fursa ya kuweza kufahamu shughuli mbalimbali zinazofanywa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niseme tu kwa sasa hatuna la ziada. Kwa niaba ya crew nzima ya studio za Bunge nikutakie mchana mwema. Mimi ni Victoria Patrick.